Wewe ni tofauti na kitu. Wewe ni mtu, mwanadamu. Wewe umetokana na mlolongo wa uumbaji wa Mungu. Kwa nini alikuumba? Ni kwa sababu alitaka apate mfanano wako na yeye. Mfanano wako na yeye. Mimi nikifikaga hapo najithamini. Mungu alimake siku zingine zote. Ilipofika siku ya sita akasema sasa na wenzake nafsi tatu, na tufanye mtu, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Alafu wakamuumba mwanadamu. Sasa nikipafika hapa, kwanza napata imani kubwa. La pili najiamini sana. La tatu siogopi chochote. La nne najua nayaweza mambo yote. Sasa mtu wa namna hii, mwenye utambuzi, mwenye fikra za namna hii, ni lazima maisha yake ayapange, yasitokee tu. Nataka ahadi za Mungu juu yako zije, maisha yako yaje. Mama, nawatakia mema. Unavyoonekana unaweza ukazuia hela au ukaruhusu hela. Nawaambia ukweli. Yaani unavyo onekana unaweza ukaruhusu au kuzuia. Sasa kuna vitu ambavyo ni lazima tung'ang'ane. Maandiko yanasema, nami nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige, parare, tunutu na madumadu. Yaani natamani ningezungumza kaka point kwa muda wa wiki nzima. Nataka uwe mtu fulani, usibabaishwe na mtu. Mungu hana mkataba na mwanadamu kwamba yule ndiye atakayefanikiwa, wewe hapana. Hana huo mkataba. Mungu ni wa wote wenye mwili. Amen. Kuna vitu vinavyoweza kaondoka. Kuna mambo ya kuzingatia ili vitu vyako virejeshwe. Nitazungumza vitu ambavyo vinaweza kaibiwa kwa haraka. Kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kuwa macho, kuwa na macho ya kiroho. Unapaswa ili kurejeshewa vitu vyako, unapaswa uwe na macho ya kuviona, ya kuvitambua, ya kuvifahamu. Uwe na macho ya kiroho, spiritual eyes. Jambo hilo litakusaidia kujua huna kile na huna kile na huna kile na huna kile. Kuna watu hawana, hawajui hawana. Na tatizo kubwa ni hilo. Huna usijue huna, utaona kama unacho. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na spiritual eyes, spiritual understanding za ufahamu wa kuelewa hivi kwa nini niko hivi. Usipofahamu kilichoibiwa, wewe hujaibiwa. Na kama hujaibiwa huna haki ya kudai, kumbe umeibiwa. Yaani umeibiwa, huna haki ya kudai, lakini umeibiwa. Nataka uwe na macho ya kugundua, nilipaswa kuwaje mwaka huu? Nilipaswa kufanana naje mwaka huu? Nilipaswa kuwa na nini mwaka huu? Nilipaswa niishije mwaka huu? Ukishajua hapo, unaingia kwenye kategori nyingine ya watu wanaodai. Na kuingia kwenye kategori ya watu wanaodai ni kumiliki vilivyochukuliwa. Ukitambuliwa kwamba wewe ni mdai, wewe ni mdai, yani hilo tendo la kutambulika kwamba mimi na mimi ni mdai na mimi nadai, ni kupewa uhalali wa umiliki wa kile kilichoibiwa. Ukiondolewa kwenye uhalali wa udai, basi wewe unaondolewa kwenye umiliki wa kile ulichochukuliwa nacho. Weka mkono wako kichwani, sema katika jina la Yesu, nataka niwe na ufahamu nini kimeondoka, nini kimechukuliwa katika maisha yangu ili niweze kukidai.
Katika jina la Yesu. Nataka niwe na ufahamu nini kimeondoka, nini kimechukuliwa katika maisha yangu ili niweze kukidai.
Lakini kitu cha pili, cha kwanza nimesema kuwa na macho ya rohoni, cha pili kuwa na roho ya ufahamu.
Ukikosa ufahamu, ukikosa macho, unapata vitu vifuatavyo: giza, upofu. Kuna kitu kinaitwa jini kiini macho, roho ya kuhadaa macho, mazinga hombwe, ufahamu duni. Vitu hivyo vikija kwako, utakuwa hujui ulipaswa uwe nani, hujui ulipaswa umiliki vitu gani. Na ndio maana katika Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 20,
Inasema, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke?
Bwana akasema
Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Wake wote.
Glory to God. Ili kumpofusha, ili kuondoa kujua vitu, anaondoka anasema nitakuwa pepo wa uongo kinywani, ili kumfanya asijue haki zake na asiyajue mambo yake. La kwanza, macho haya ya rohoni na ufahamu unakusaidia kujua vilivyoibiwa. Lakini jambo la pili, lazima tujue sababu kwa nini vitu vyetu vilichukuliwa. Mwangalie mwenzako, mwambie hapo ndipo palipo na kazi.
Hapo ndipo palipo na kazi.
Kama hujui sababu, utarudisha kitaondoka tena, utarudisha kitaondoka. Na ndio maana tumekuwa na watu unawaombea maroho kila miaka, yapo tu, yapo tu, kwa sababu hajui sababu ni nini. Hakuna linalotokea tu lisilo na njia. Njia zingine zinatokana na wazazi wetu, njia zingine zinatokana na sisi wenyewe, njia zingine zinatokana na nchi. Ndio maana sisi mwaka huu tumeamua nchi, sababu za nchi tumalizane nazo. Tutaenda kila mkoa, tutanenea kila wazee, tutatamka kila mamila potofu, tunaendelea na maombi. Wewe ambaye huji maombi kwa zamu yako, ukikwamishwa na nchi utakwamishwa wewe, sio Lift Him Up Church. Kwa ni lazima ushiriki maombi haya. Mambo ya roho yako hivyo. Mungu anatafuta mtu, halitafuti kanisa. Mtu aondoe kitu chake. Hivi una habari kuna watu ambao tayari wameishi uamsho wao kivyao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sababu za kuchukuliwa. La tatu, nani aliyechukua? Sasa kwa haraka nataka nizungumze juu ya vitu vinavyoweza kuibiwa ndani ya mtu, na nataka nirudi pale kwa kijibio. Cha kwanza, nimefundisha sana juu ya afya kuibiwa, lakini sitaizungumzia hiyo. Lakini nataka nije namba mbili kufundisha juu ya muda au wakati, ambao ndio lesson yangu tangu wiki iliyopita. Hakikisha unautendea haki muda wako wa kuishi, maisha yako ya kuishi. Mungu alichokupa wewe alikupa muda, wakati. Mwambie mwenzako anza unachotaka kukifanya.
Anza unachotaka kufanya.
Haya, mpe mwenzako mkono, mwambie leo hatuombewi,
Leo tuombewe.
leo tumewekwa vizuri kichwani.
Leo tumewekwa vizuri kichwani.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha